Baada ya kuokoka, unaweza ukafungua mlango wewe mwenyewe kwenye maisha yako. Unapofungua mlango, basi jaribu linaingia. Na Wakristo wengi huwa wanasema hapa ninaona najaribiwa. Sio unajaribiwa, limekuja tatizo, jua chanzo ni nini, kama sio jaribu la imani. Maana jaribu la imani huwa mara nyingi, majaribu ya imani hayanaga dhambi, lakini majaribu ya kujaribu mwenyewe ni majaribu ya dhambi wakati mwingine. Sawa sawa na kitabu cha Yakobo 1:13, nisomee pale. Mtu ajaribiwapo asiseme anajaribiwa na Mungu, maana Mungu humjaribu mtu kwa nini? Naomba usomee hapo.
Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu. Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye hamjaribu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
Endelea.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
Tamaa yake mwenyewe,
huku akivutwa na kudanganywa.
Huku akivutwa na kudanganywa.
Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
Huzaa dhambi, huzaa mauti. Sasa mpendwa, wewe mwenyewe unajipeleka kwenye majaribu mwenyewe. Oh, unajua mimi na marafiki zangu, nayo marafiki ni marafiki wasomi, wasomi, wasomi. Wanakuambia twende, twende besti, twende, twende, twende wapi? Twende tukale nyama choma hapo. Unatoka unatoka hapo, umevaa, unatembea, utafikiri ukanyage dunia namna hii. Na marafiki wasiokuwa na PO box. Unaenda baa. Haya. Tandika meza hapo, tandika meza hapo. Tandika meza hapo. Marafiki zangu lazima niwalipie. Wanaagiza bia, wanaagiza bia, mbege, mbege hamnaga. Wanaagiza bia, wanaagiza mawiski, wanaagiza makonyagi. Mwenzetu vipi? Mi mlokole. Sinywaji pombe, mimi nakunywa soda. Nachukua soda pale kanakaa pale Kenya ka Coca-Cola. Manyama hayo, manyama hayo, manyama hayo. Marafiki hao. Wale marafiki wanakuja pale. Na kamdada kuko pale umevaa zako. Na lazima uvae ufananie wao. Piga nyama zako saa 1, saa 2, saa 3. Jamani, twendeni. Ah, wewe. What is going on here wewe? Kiingereza kinaanza. Si wamelewa? Kiingereza kinaanza. Karuka kanadunda, mimi si mlokole, mimi si mlokole, mimi si mlokole. Lakini hao ni marafiki, hao ni marafiki, hao ni marafiki. Tamaa zako hizo. Wanakuja pale saa 4, saa 5. Wanakuja wanaume. Hey nye ladies, what is going on here? Ah, wewe, njoo basi. Angalia mlokole huyu hapa. Mwanaume anakuja, hey mlokole, hey, hey. Wanaanza kukumbatia kushikashika hapo. Utaacha kwenda na maji. Unaangukia pua, unazini. Unazini. Majaribu gani haya? Mungu kwani unaruhusu? Mungu ameruhusu. Shindwa. Mungu ameruhusu, alikuwa wapi Mungu? Akakuruhusu majaribu ya dhambi. Tamaa zako mwenyewe. Mtu hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Sasa majaribu ya namna hiyo, mpendwa, yakianza kuingia kwenye maisha yako, ukipata tatizo lolote, hapo usiseme ni nani? Ni Mungu, wala shetani hayupo. Au wamelewa, wakalewa, fujo zikaanza, wakaanza kupigana nini? Chupa. Na zinalengaga walokole. Utatandikwa chupa kenye, umepasuka, umeenda hospitalini, unapigiwa wazee wa kanisa. Mzee Ayubu, nimepata ajali. Ajali huko wapi? Hospitali. Oh, majaribu haya. Oh, jamani mchungaji, na mwenzetu amepata ajali. Haya. Tunaenda. Vipi wenzetu? Si unaona nimeshona nyuzi ngapi? 5. Bia zilipi? Kumbe kwenye baa kule utandikwa. Vipi ilikuwaje? Ah, unajua tu ni ajali tu. Baadaye tunasikia alikuwa baa. Ni majaribu au ni tamaa zako mwenyewe? Ni majaribu ya tamaa zako. Nikikuta umepigwa chupa ya bia, nakwambia na wakuongezee na nyingine, alafu naondoka. Uko kazini, unaona kaela pale kamekaa kaa kushoto kushoto. Sijui hapa nifanyeje, hapa nitoke nacho. Mara unapiga, unafuji marisiti, unafanya nini? Unajikausha. Tunaona mtu anasema haleluya jamani wapendwa, Bwana amenibariki. Nimepata milioni 20 kimiujiza miujiza. Kumbe umeiba. Baada ya mwezi mmoja kazi huna, wamekujua umeiba. Hii mchungaji ni mwokozi gani mchungaji? Oh, ya. Nini? Majaribu nimefukuzwa kazi. Kumbe uliiba hela. Wakati wa Magufuli alikuja mwalimu mmoja. Akasema mchungaji, majaribu gani haya? Majaribu gani haya? Hii nikamwambia, hey, majaribu nini? Si muamini Aisha kazi. Huyu rais. Nikamwambia mama tulia kwanza. Mchungaji, omba nirudi kazini. Omba nirudi kazini. Nikamwambia, si hao wa vyeti. Nikamwambia, hii ni hao wa vyeti.
Nikamwambia kwani imekuwaje? Walipokagua cheti changu cha form 4 kilikuwa hakina jina langu. Nikamwambia hebu ngoja kwanza, tulia kwanza. Shusha basi pressure. Nataka nielewe zaidi. Kwani hicho cheti ni cha kwako au ulichukua cheti cha mtu mwingine? Mchungaji, najua cheti changu kilikuwa kiko vizuri. Nikachukua cheti cha mtu mwingine. Kwani nimesomea cheti cha Nikamwambia mama, serikali wako sahihi, Magufuli iko sahihi, kaingia kwenye toba. Usinisumbue hapo. Kuna majaribu mengine ni tamaa zetu wenyewe. Sasa majaribu ya tamaa zetu wenyewe, Biblia inasema ikimbie nini? Zinaa. Kimbia dhambi. Majaribu mengine ambayo tunajaribiwa, tunapigwa ni kwa sababu sisi wenyewe tumefungua milango. Sasa wewe unakuja hapa, tunapiga mapepo, tunapiga mapepo, piga piga shetani, piga shetani. Kabla tujampiga shetani jipige mwenyewe kwanza wewe mwenyewe. Wacha hiyo tabia mbaya ulionayo. Wacha tabia ya umbea. Ukiweka umbea utakalishwa kitikao, utasutwa, utatukanwa. Unakuja hapa, mchungaji, nimekosa kibali. Na hisi sina kibali. Sina kibali na kati ni msengenye, unasema sema wenzako huko mtaani. Mwambie Mungu akuondolee huo mdomo wa kusema sema majirani zako kule wanakukalisha kila siku kikao, wanakuchukia. Ukiomba chumvi utoi. Kukiwa na nani ushirikiana na majirani wenzako. Wewe unasema nimekosa kibali. Kwanza mpende jirani yako kama nafsi yako kabla ndio utapata kibali. Sema amina kama unanielewa. Sasa tatizo la walokole, maombi mengi, lakini wanachoomba wakati mwingine ni uzembe wa maisha yetu. Unakaa kuanzia tarehe 1 mpaka 30 hujafunga, hujaomba, hujakesha, hujafanya chochote. Shetani ataacha kukusogelea kwenye maisha yako. Sasa majaribu ya namna hii, mlango wa kutokea ni toba. Tubu kwa tabia au dhambi yote ambayo unaifanya, ambayo inafungua mlango wa mashambulizi kwenye maisha yako. Toba. Dawa ya jaribu hili ni wewe kuacha dhambi, kuacha uzembe wa kiroho, kuacha uzembe wa kiroho. Jamani, amina. Chochea maombi, kuwa mtu, ishi maisha matakatifu. Acha uzembe uzembe wa maisha. Kuwa serious na wokovu. Be serious. Na niwaambieni, wimbi kubwa la wanaoenda kuombewa ombewa hawataki wakae kwenye mafundisho, wanaambia acha dhambi, ishi maisha matakatifu. Hawataki. Wanataka wakae kwenye mafundisho, pokea magari, pokea majumba, pokea nini, pokea nini. Wanataka wakae kwenye mafundisho ya namna hiyo, lakini acha dhambi hawataki. Na ndiyo maana watatoka hapa, wataenda pale, watatoka hapa wataenda pale, watatoka hapa wataenda pale. Mwisho wa siku wanaangukia pua. Kwa nini? Kanuni za Mungu zinataka wewe mahusiano yako na Mungu yakae sawa sawa kabla hajakubariki.